Wamefunga watu wako mkwani. Sasa hamna hata mifupa iliyobaki, imechelewa supu.
Hapa kama wamefungwa hapa.
Eh?
Hapa hajafungwa.
Imechelewa supu bwana. Da.
Pole sana, supu la Bugatti pole bwana.
Ah. Wako wapi vijana watafutie basi bakuli moja au ndo hamna? Bakuli hamna bakuli. Eh, basi supu imeisha yote. Hata bakuli moja hakuna, hata filigisi moja. Eh? Haiwezekani bwana. Haiwezekani. Eh? Eh? Bwana angalau nipate supu nitie baraka bwana kidogo. Nitie baraka bwana. Baraka muhimu. Huu ni uradi wetu. Huu ni uradi bwana, lazima tutie baraka.
Hebu tulia.
Eh, naombeni basi kidogo angalau nipate bwana Sheikh kidogo angalau.
Nipe supu.
Hii ni baraka kubwa. Ni uradi ambao una faida kubwa kwetu, na tusiuache uradi huu uendelee mpaka kiama.
Oya. Wewe kwa shooting kidogo hapo, sogea mbele kidogo.
Ah, lete kwanza kidogo tunapate suna.
Babu, tunaongea na wewe. Hapo kuna majungu hapa wewe, mtu anataka kuwa shooting hapa.
Ah, baraka bwana. Bwana napiga supu.
Washa maiki.
Eh?
Maiki za sasa maiki ana maiki za nini tena?
Lete nyingine kwa ndugu yangu hapa. Hata ikiwa moto tunakunywa. Hii supu kwa niaba ya Max Ian Nzengeli na kocha Gamondi.
Shamte. Shamte.
Tumefanikiwa.
Naomba bakuli mbili wewe.
Jana nilikwenda uwanjani, tumecheza vizuri sana, tukicheza kwa discipline kubwa.
Bakuli mbili.
Wewe bwana wewe na wewe bwana. Achana wewe hiyo, achana.
Second half tulikuwa bora zaidi, na jamaa naona wanalalamika lalamika huko mitandaoni, oh, unajua referee. Jamani, wao si alisema ubaya ubwela, au sio walichokisema jamani? Na wakasema mwaka huu tutatia adabu. Refa aliyechezesha mechi iliyopita alikuwa nani? Hery Sasii. Kaacha magoli mangapi? Penati ngapi? Leo wanalalamika penati, penati iko wapi? Penati nje ya box. Wanalalamika goli la Kibu, goli offside. Yanga ilikuwa bora sana. Unajua shida ya wenzetu, walipania, walikuja na wenge, na mimi niliwaambia jana, hili wenge ndio litakalowaponza. Hamna hata mwandishi mmoja ameona mistake iliyofanyika, very technical mistake jana Simba walifanya. Half time kama mliona wachezaji wote wa Yanga waliokuwa substitution wote waliingia uwanjani kufanya warm up, tena serious warm up wote. Hakuna wachezaji wa Simba walikuja kufanya warm up. Second half wachezaji wa Yanga wameingia tayari wana moto, walioingia kina Musonda, kina Aziz, nani Mzize, Chama. Wachezaji wa Simba wameingia wako down, substitution imewagharimu, lakini kwa sababu hawakufanya jambo la kimpira. Unaendaje katika mechi half time wachezaji unawaruhusu nao waingie changing room, wachezaji ambao walikuwa substitution? Kwa hiyo Simba wamekuja second half wameshaloa, lakini angalieni machampion walioingia second half, wameingia wana moto. Kwa hiyo sasa hivi wanatafuta lawama, mara walalamikie marefa, wakitoka marefa wanakuja kwa Azam TV. Imagine Azam TV bila wao. Na mimi nimekaa kimya, nimekosea. Kama balozi sitakiwi nione kampuni ninayoifanyia kazi inaonilipa mamilioni nashutumiwa afu nakaa kimya. Haiwezekani. Azam wafanye nini? Mbona hawakulalamika issue ya penalty na red card, straight red card ya Dube? Mbona walalamiki hilo? Itakuwa hii timu. Mimi nawaambia kitu kimoja waandishi. Hebu twendeni kwa statistics. Yanga imecheza toka tulivyofungwa na wale Wajerumani, tumecheza mechi ngapi? Tumeshinda zote zote, toka tulivyopoteza mechi South Africa, zote tumeshinda. Simba wakicheza na Yanga mechi 10 mfululizo, yani leo TFF watangaze kuna mechi au Rais Samia aseme kuna mechi ya zoezi la kujiandikisha, tutawafunga. Timu bora. First 11 iliyoanza jana ya Yanga, ukiacha Dube na Boka, Wote msimu uliopita walikuwepo. Kaangalieni first 11 ya Simba. Asilimia kubwa ni wapya. Angalieni substitution tulizofanya na wao walizofanya. Utamfunga vipi timu ambayo ishakomaa? Yanga wana kikosi bora. Hatujapoteza toka tumefungwa na timu ya Premier League ya Ujerumani. Mechi zote tumeshinda. Wao mechi ngapi wanafungwa, nyingine wana draw, wanapapatua. Mechi na Azam juzi wamebebwa, mechi na Coast wamebebwa. Nimemsikia kakaangu Magori analalamika kweli. Yaani analalamikia mpaka Azam TV eti kwa nini hawakurudia marudio ya penati. Ziko wapi penati? Ziko wapi penati? Hapo wao walitangaza ubaya ubwela. Sasa ndo huu ubaya, na mimi nikawaambia udugu umala ndo huu sasa. Yanga yani Simba watahitaji kukaa muda mrefu kuweza kucompete na Yanga hii. Dirisha dogo na watabiria, dirisha dogo wataleta wachezaji wengine. Watasajili wachezaji kama 7 8. Yanga wataongeza mmoja wawili. Unaweza compete vipi na hii timu? Wanahalalisha zile hela za Mohamed kutafuta tu huruma na nini, kuwaongopea washabiki wao. Mimi nawaambia, mimi nawajua. Leo nimejiandaa, nasubiria nikisikia wakisema mambo mabaya against Yanga sitakaa kimya. Mimi sio mtu dhaifu na sikubali Yanga ya unyonge. Sitakaa kimya, nawaambia wazi wazi. Kakaangu na kuheshimu sana, zungumza katika mtiririko mzuri na uje na facts. Ukija na porojo za kutaka kuhalalisha mambo, nitakujibu kwa kiwango hicho hicho ambacho umesema. Tunayajua mengi, tumeyaficha. Mengi yametokea, hamyajui mengine. Nawaambia mjiandae kiakili. Tutaleta skendo nzima ya issue ya iliyofanyika Dubai. Tunajua kila kitu. Tumekaa kimya. Mimi najua kila kitu. Nafuatilia na napata taarifa zote za timu yangu. Kwa hiyo wajiandae kiakili. Hatutaruhusu Yanga hii ichezewe. Hii sio Yanga ya kinyonge tena. Kwa hiyo waandishi, niwaambie tena na tena, tutaendelea kuwakong'ota, kuwashenyenta, kuwapakusa, kuwadhalilisha kila mechi, kwa sababu sisi tumejipanga kuwapa wananchi furaha ya ubingwa. Wao jana wamejipanga kupata shortcut, yani furaha ya muda mfupi, watu zodoe. Haiwezekani. Alafu kingine cha mwisho, supu yangu inapoa. Katika vitu umenifurahisha kuniwekea utumbo. Bismillah. Mpishi huyu wa supu ni ndugu yangu. Mimi ndio nilomuintroduce miaka mingi sana. Anapika shughuli kubwa zote. Toka nikiwa kwa Makolo nilimpeleka, nikamleta hapa kwa wananchi. Hodari anapika biriani. Anaitwa nani vile? Yule wa Ilala. Jina lake limetoka. Kuna rafiki yangu sana.
Ubwete.
Ubwete. Ubwete anapika mpaka kwenye maulidi zetu zote. Rafiki yangu sana, ndugu yangu. Angalia nyama ilivyokuwa laini, utumbo laini. Hii ndio Yanga Afrika. Vipi, mmefurahi kidogo? Mmepata content? Kitu gani kingine nimalizie?
Wanasema siku hizi umeondoka na mganga yule, mvua ikinyesha siku hizi wanafunga, wakati ilikuwa ikinyesha wao wanashinda.
Mara mwisho mvua ilinyesha tuliwapiga 5. Hii mambo ya mvua, mambo ya kishamba shamba. Uganga wa kizamani, hamna uganga wa mvua. Ya jana nimeona mitandaoni wanashangilia kule walivyoona mvua. Mara mwisho tumewapa 5 na mvua imenyesha. Mvua sio uganga shekhe. Mvua ipo kwa ajili ya mipango ya Mungu. Mvua haijawahi kushiriki katika uganga. Mimi niwaambie wajipime, wasibadilishe timu yao kila kukicha. Itawagharimu sana. Alafu kumlaumu mchezaji kama Kamara, ule mpira Kamara kataka kufanya mbwembwe. Na Kamara kama mmeona kabla ya tukio lile, matukio kama mawili alikuwa anapoteza muda. Yanga nani Simba walikuwa washajiandaa na draw. Sasa ule mpira ulivyopigwa, Kamara nia yake aurukie ile ya chumpe kizamani, magoli paka hapo aruke nao adondoke nao chini, apoteze muda dakika 2-3. Bahati mbaya mikono ile ikagongana na kifua, mpira ukamtoka. Wala huhitaji kumlaumu, makosa yale ni ya kibinadamu. Okay, Kamara huyu kama angekuwa mbaya Simba usingekuwa kombe la shirikisho. Si ndio kawavusha juzi hapa wakamsifu, wakamfananisha mpaka na Diarra. Leo tena kishakuwa mbaya, wanataka kwenda Conakry. Na bado. Haya bwana. Waandishi wamepata supu lakini?
Simba!